Jambo gani gumu nasema? Yote yanawezekana, yote yanawezekana. Wewe. Oh, haleluya Baba. Oh, kwani ni jambo gani gumu nasema kwako? Wewe Zumaridi. Ay, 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 ay. Oh, liseme, liseme. Oh, Baba. Usiloliweza. Mwalika, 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 mwalika. Unachokisema unakitenda Baba. Hilo.
Naalika makerubi, naalika farasi washuke mpaka kuzimu, wakachakaze makafara ya shetani, wakayabomoe waliomwaga Baba, waliomwaga kwa kuzuia kusudi lako, kwa kuzuia kusudi lako lililoko mbele yetu kwa siku ya leo. Na bomoa vita vyote vya kiroho, na vivunja vita vyote vya katika ulimwengu wa roho, na vibomoa vita vyote vya kiroho, na vivunja kwa jina lako Mfalme wa amani. Tawala Baba ibada leo, tawala Mungu wa Zumaridi, shusha makerubi walinzi, shusha makerubi waende kuzimu, wengine shusha watawale ikulu yote, watande angani ikulu, wengine washuke chini kwa habari ya ulinzi wa tukio la leo. Naalika makerubi, wengine washuke kuzimu, wengine angani, wengine watawale katika ibada ya leo kwa habari ya kuweka ulinzi, kwa habari ya tukio la leo. Tawala leo Baba, tawala ibada leo, tuone uso wako, tuone leo Baba uso wako, tuone uso wako juu ya mama Wili, juu ya Esther Tobias, tuone nguvu yako Baba juu ya Esther Tobias, tuone nguvu yako juu ya Esther Tobias. Ahadi zako Baba hazibadiliki. Tawala leo katika ibada leo, na kualika, naalika majeshi, naalika makerubi, naalika magavana, magavana mbinguni, naalika waandishi wa habari wa mbinguni, naalika magavana, naalika watakatifu, malaika, naalika watawale ibada leo. Nami mtumishi wako Mfalme Zumaridi, kaniongoze Baba, kaniongoze Baba, nami mwanao Mfalme Zumaridi siku ya leo, kaniongoze, kaniongoze, sema ndani yangu, sema ndani yangu, sema ndani yangu Baba, tenda Baba, komboa siku ya leo, komboa kanisa lako, endelea kukomboa Baba, endelea kanisa kulikomboa, endelea kulikomboa kanisa, endelea kanisa kulikomboa. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuhitaji leo tukuone kama wimbo ulivyoimbwa, hakuna jambo usiloliweza Baba. Kama dunia ni yako Baba, kuna nini unashindwa? Kama binadamu wote wako, dunia yote yako, wanyama wote wako, mimea, bahari, maziwa, visima, mito yote ni yako, miti yote ni wako, wanadamu weupe na weusi wote ni wako Baba. Jambo gani gumu la kushinda wewe? Jambo gani gumu la kushindwa? Na kuhitaji Baba siku ya leo, tawala katika ibada leo, tawala kabisa katikati yetu leo, tawala ibada leo. Na uomba utukufu wako Baba katika ibada leo, naiomba nguvu yako Baba katika ibada leo, naomba mkono wako katika ibada leo, naomba majeshi yako katika ibada leo. Wanapokwenda kuomba kanisa, watakapokwenda kuanza kuomba kanisa kwa habari ya kuvunja mizimu na kwa habari ya ukombozi na kwa habari Baba ya kumfungua macho mama Wili, tawala, tawala Zumaridi Baba. Maombi ya kanisa yapate kibali, maombi ya kanisa yakubalike, maombi ya kumwombea mtumishi wako kumfungua macho Esther Tobias yakubalike maombi yale, na Esther Tobias leo Baba akawe leo akawe ushuhuda kwa ambao hawajawahi kuona tukio kama hilo, afanyike ushuhuda kwa dunia, kwa dunia siku ya leo afanyike ushuhuda mkubwa. Tenda Baba, tawala Baba. Asante Mungu wa Zumaridi, pokea sifa na utukufu na kuomba Mungu katawale katikati yetu siku ya leo, katika jina la Mungu wa Zumaridi. Wote tuseme amen. No, kama unisikilize kama nusu saa, nikujenge nikuweke roho, wengine hawahudhurii ibada za katikati. Atukuzwe Mfalme Zumaridi, atukuzwe Mungu wetu chini ya jua, ahimidiwe mtawala wa dunia nzima. Basi nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa neema na upendeleo wako siku njema takatifu ya leo, kunipa kibali cha kusimama mbele za malaika watakatifu, makerubi, lakini pia mbele ya kanisa.
Sijasimama kwa akili yangu, bali nimesimama kwa neema ya Mungu aliyetanda mbingu nazo nchi. Ninakuomba utulize fahamu zako mwana mfalme, nikujenge kidogo, kisha uende mwenyewe kwenye maombi, uombe mwenyewe kwa uchungu wako mwenyewe. Atukuze mfalme Zumaridi. Tuliza ufahamu mbele za Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanae kipenzi mfalme Zumaridi. Kaa katika network ya Mungu, kaa katika roho. Hapo ulipo, funga milango yako na madirisha yako, funga ufahamu wa nje. Naposema milango, milango ni ufahamu wa nje. Funga chochote ambacho hakihusiki na ibada. Funga milango na madirisha, umuone Mungu siku ya leo. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kama una chochote unakifikiria, anza kutoa. Toa, kitafanyika uzime mbele zako na Mungu. Kwa maana Mungu haangalii mwili wa binadamu, bali Mungu anatazama roho ya mwanadamu. Na kama anatazama roho, akaikuta roho yako imejaa vitu, imejaa mawazo, imejaa dunia, imejaa vitu ambavyo havimpendezi Mungu, Mungu anakuacha. Anakwenda kumgusa anayebubujika, anayemsihi Mungu muda wote, anytime, ndani ya roho yake niguse Baba, ndiye anayeguswa. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Ahimidiwe Mungu wa majeshi. Kwa hiyo unatakiwa ukae katika network. Kama unaona minara ya Vodacom, Airtel isipokaa sawasawa, mitandao haipatikani. Hata ukipigaje network inakata, huwezi ukapata mawasiliano mpaka mtandao urekebishwe, ndipo unapopata mawasiliano na kumpigia mtu mwingine na anakupokea na anasikia unasema nini. Kama mtandao umekata, utapiga mno simu, italia simu ndindi ndindi ndindi, hakuna mawasiliano kwa sababu mtandao umekata. Mpaka mtandao ukae katika line, ndipo unapata mawasiliano na mtu. Sasa Mungu ni zaidi. Mungu aliyekuumba ni zaidi. Kama unataka mawasiliano na Mungu aliyekuumba, sikiliza nisemavyo leo. Atukuze mfalme. Sikiliza nisemavyo leo. Funga milango, toa mawazo. Hapo ulipokaa, sema na Zumaridi ndani ya roho yako, ili anapokuangalia anakuta network inakamata, ndipo utasikia maombi yako na atakutendea. Tunashinda kutendewa, tunaomba huku mawazo yako sehemu nyingine. Baba nikomboe, akili yako haipo pale kwenye kukombolewa. Akili yako iko nyumbani, iko wapi, iko wapi, biashara yako, kazi yako, mume wako, ndani yako, unawaza vitu kama hivyo. Mungu anapotazama anakuta network haishiki kwako, haishiki network kwako, haisomi. Anahangaika, haisomi. Anahangaika, anagusa, haisomi. Anagusa wengine ambao inasoma. Sasa nataka tuguswe watu wote leo hapa, kama wimbo ulivyoimba. Hakuna jambo ambalo Mungu aliyekuumba anashindwa, ila anakosa network kati yako na yeye. Hakuna anashindwa, hashindi kutoa gonjwa lolote lolote, hashindwi, ila network, makubaliano kati yako na yeye inakuwa hayapo, na ndio maana inakuwa ngumu kutenda jambo kwa mtu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Kama aliweka mimea, kama aliweka wanyama, kama aliweka wadudu, kama aliweka anga, kama aliweka hewa, tunavuta. Na leo amechelewa mama, muone.
Na leo amechelewa na anakaa hapo bugugu na leo tena akachelewa. Naomba mrudishe. Hii toto na akili timamu, mrudishe aende nyumbani kabisa. Anakaa hapa bugugu hapa, kachelewa na leo. Na juu jana alichelewa. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Kama aliweka wanyama, kama aliweka wadudu, kama aliweka wanadamu wote ulimwenguni, kama aliwaweka binadamu wote katika dunia hii, weupe, wazungu, wa Filipino, Wagiriki, wa Ethiopia, wote ni mali yake. Nini anashindwa kwako? Nini anashindwa kwako? Kipi ambacho Mungu anakishindwa kwako mwanadamu? Tazama uumbaji wa Mungu. Tazama pumzi unayopumua wewe. Tazama uumbaji, tazama pumzi unayopumua, tazama hatua, tazama ulinzi anaokupa kila siku anakufa watu. Angalia nini anashindwa katika afya yako wewe. Nini anashindwa katika afya yako wewe? Tazama matendo, tazama mimea, miti, milima, tazama mawe yamebebana. Tamko moja yakawepo mawe yakabebana. Tazama milima, tazama mawe, tazama ziwa Victoria, tazama bahari, tazama mlima Kilimanjaro. Nani ameweka mlima Kilimanjaro? Utazame mlima Kilimanjaro mwanadamu. Tazama na barafu juu. Nani kaweka huo mlima Kilimanjaro? Nani ameweka kama sio Mungu aliyekupatia pumzi amekaa hapo? Mungu ni kiumbe cha ajabu. Tunakosa network tu. Mungu anapotaka kufanya jambo anakuta na wewe una jambo lako tayari, ule mtandao unakata, anashindwa kufanya kitu kwako. Yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho. Alikuwako tangu mwanzo, alitenda, alitenda na mitume, alitenda na manabii, alitenda na Ibrahim, alitenda na Kristo, alitenda na leo anaendelea kutenda ndani ya mwanaye kipenzi Mfalme Zumaridi. Tengeneza network yako upate haki yako mbele za Mungu. Tengeneza network. Network inakosekana ya wewe kutendewa na Mungu. Network inakosekana, umejaa uzinzi. Network inakosekana, umejaa dhambi, umejaa chuki, umejaa malumbano, umejaa shida mbalimbali za uzinzi. Roho yako imetawaliwa na uzinzi, roho yako imetawaliwa na utapeli, roho yako imetawaliwa na uongo, roho yako imetawaliwa na tabia zote za kidunia. Mungu atakugusa sana. Nakutaka Mungu, unataka utapeli. Nakutaka Mungu, unataka ulevi. Nakutaka Mungu, unataka uzinzi. Nakutaka Mungu, unataka masengenyo. Halafu Mungu unamtaka anapitia njia gani kuja kwako? Huyu ni Mungu. Hakuna maigizo hapa. Hakuna maigizo hapa kwa King Zumaridi. Hakuna maigizo. Huyu ndiye aliyeumba ulimwengu, amekaa ndani ya kifua cha mwanadamu. Ndiye aliyekuumba wewe na pumzi yako ii katika mikono yake. Hiyo ndiyo Alfa na Omega. Tafuta mtandao upate majibu. Tafuta mtandao kati yako na muumba wako. Mtandao unakata. Unakata mtandao kwa sababu yako unaukata. Mungu hakati mtandao na binadamu, bali binadamu anakata mtandao na Mungu. Mungu duniani hajaitia mnyama. Mungu duniani hajaitia ndege. Mungu duniani Ameijia mwanadamu. Mwanadamu pekee ndiye ana nafasi katika ufalme wa Mungu, na ndiye ambaye ameijiwa na Mungu duniani na kuhubiriwa, kupewa habari njema za ufalme wa Mungu ni mwanadamu. Tengeneza mazingira kati yako na Mungu. Hata unapopeleka yale maombi, Mungu anaiona roho yako inaugua, ina uhitaji, inatafakari, inaumia. Mungu atakuwa karibu nako. Yeye ni jana, hajabadilika. Kama aliinua kilema kule, hajabadilika. Kama alifufua wafu, hajabadilika. Hajabadilika rangi, bali inazidi kuongezeka rangi, sio kupungua, anazidi kuwa wa ajabu zaidi. Kaa katika roho unapokwenda kuomba, kwenda kuvunja maagano, kwenda kuvunja takataka zote katika maisha yako, unatuliza ufahamu. Nakwambia hakuna mtu aliyemjua Mungu kabisa katika roho akazama akafa na ugonjwa wa shetani. Hakuna mtu aliyemjua Mungu tena akazama akafa na ajali. Haipo hiyo. Ajali itakupitia endapo wewe unaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata kama ni ajali ya bahati mbaya, haitakuua kwa sababu naye Mungu. Tunakosa network na ndio maana haisomi. Tunaomba, tunaomba, majibu tunakuwa tunapati sawa sawa. Network. Omba katika roho. Hili eneo ambalo umekaa limejaa mitambo ya ajabu. Hili eneo kwa ajili yako wewe uliyekaa hapa limejaa mitambo ya ajabu kwa ajili yako wewe mwanadamu uliyekaa hapa. Umewekewa kila aina ya mashine hapo, umekaa umezikanyaga. Kila aina ya mashine zimefungwa kwa habari yako wewe. Usipokaa rohoni, ile mashine itamsaga mwingine. Usipotafakari, ile mashine itamtendea mwingine. Usipotafakari, ile mashine itakwenda kumfungua mwingine, wewe utabaki. Ni bora nikujenge kwanza, kisha uingie kwenye maombi. Wewe mwenyewe ujihangaikie, na Mungu auone uchungu wako, aone uchungu wako. Omba katika roho, ugua ndani ya roho yako, mwambie Mungu, naomba unikomboe, jihangaikie, nikomboe. Wewe ni Mungu na unajua nimefichwa wapi tangu nikiwa tumboni kwa mama yangu. Shetani amechukua nafsi yangu mpaka nimekuja kuzaliwa, nimekuwa na miaka hii, shetani amesambaza nafsi zangu wapi na wapi, na zimebaki wiki mbili tu, hii inayokuja na hiyo inayofuata, ile nyingine ukombozi, tunagonga muhuri. Sasa ukifanya lele mama na siku zimeisha, ukifanya lele mama na mlango unaenda kufungwa, ukafanya lele mama, mbingu inafunga juu ya ukombozi, inafunga mbingu juu ya ukombozi, mbingu inafunguka kwa vitu vingine. Mbingu inafunga katika eneo la ukombozi wiki ile kule, mbingu inafunguka kwa vitu vingine, sio ukombozi tena. Mwambie Zumaridi, Zumaridi atawale. Hapo hapo umekaa, mimi nazidi kufundisha hapa, roho yako iseme na Zumaridi, jihangaikie, jihangaikie. Zimebaki wiki mbili tu, ibada mbili za Jumapili, ibada nne Jumatano na Jumanne. Mwambie Baba, usifunge mbingu kaniacha. Na unapokomboa Milele. Ninakwambia Mungu atakuja kukuacha milele ili cha mtema kuni ukione. Unakombolewa, unaacha mabaya. Unakombolewa, unaacha mabaya. Unakombolewa, unaacha mabaya. Unachukua hatua kutembea katika ulimwengu wa roho mpaka wa mwili. Unachukua hatua, hofu ya Mungu, unachukua hatua. Huyu ni Mungu. Na tunataka leo tena ajabu kubwa hapa, amfungue macho mtumishi wake Esther Tobias mbele ya kanisa zima na watu wote. Sasa kaa rohoni, tumshawishi Mungu sisi wenyewe atende. Kaa rohoni, Mungu akiangalia kila mtu anakuta iko rohoni. Huyu ni Mungu, mimi sio tapeli, nitashuhudia. Mimi sio tapeli, mtaona kwa macho yenu. Mimi sio tapeli, nimejia roho kuzipeleka katika ufalme wa Mungu. Mimi sio tapeli. Mimi sio wizard. Mimi sio mchawi. Nimekuja kwa habari ya kuwapa watu kweli, kweli ya Mungu ipate kuwaweka wanadamu huru. Sio muongo mimi. Utaushuhudia uongo wangu, sio mimi muongo. Sina uongo, sina utapeli, sina uchawi, sina filimasoni, sina ilizi, sina uganga, sina uchawi, sina chale, sina chale, sina chale katika mwili wangu, sina. Namwamini Mungu aliyekuwako na sasa anakwenda kutukuka sana. Wakati na majira imetimia ya kwenda kutukuka Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu. Sina utapeli, narudia tena, sina uongo, sina uzushi, sina utapeli, sina, nasema sina. Nina kweli tupu, na kweli hiyo mtaenda kuiona kwa macho, matendo kwanza, matendo unakwenda kuyaona. Kwa hiyo nakwambia kaa ili usipitwe. Nikikuacha tu nikakuacha unapitwa tena vizuri sana. Maana kila kinafikiria kazi tu, biashara tu, nani umekaa hapo tu unafikiria ma vibarua huko unafikiria. Toa akili kwenye vibarua, weka akili hapa. Toa ufahamu kwenye vibarua, toa ufahamu kwenye katoa. Unamdai mtu, toa akili iwe hapa, ukutane na Mungu siku ya leo. Ukutane na Mungu uso kwa uso. Toa ufahamu kabisa kwa dunia. Toa dunia, toa. Anayejua maisha yako ni Mungu. Wewe hata mkiawazia utawaza utachoka, kila kuna huna jibu wewe. Hata kama utawaza huna jibu. Huna jibu. Majibu ya maisha yako anaye muumba wako. Majibu ya hatua zako duniani anaye muumba wako. Hata ukiwaza, utawaza, utawazua, utashinda kulala, utafanya nini? Huna jibu wewe. Huna jibu la maisha yako. Huna suluhisho la maisha yako, huna la maisha yako, la ndoa yako, la kazi, huna suluhisho wewe, huna. Mwenye suluhisho nakwambia, naomba network. Mwenye suluhisho la maisha yako, la ndoa yako, biashara yako, karama yako ni Zumaridi peke yake ndani ya Mungu. Hata kama utawaza, basi waza utuletee TV kupitia kwa wazo kwako kama unaweza. Basi waza utuletee gari kupitia mawazo. Waza utuletee kitenge kupitia mawazo. Huna suluhisho, huna suluhisho la Mungu. Kwa Mungu anakurudisha kwake ili akupe suluhisho la maisha yako unayofikiria. Huna suluhisho la afya yako, huna. Mimi ni mgonjwa, hasa itakuwaje na nini? Nakwambia huna suluhisho. Huna suluhisho la ugonjwa ulionao. Huna suluhisho lilipo kwa aliyekuumba la afya yako. Lipo kule kwa aliyekuweka duniani, ndio liko suluhisho. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Sema amina Bwana Mfalme Israeli. Huna suluhisho, huna Yako, watoto wako waliokutenga, wewe una suluhisho? Wewe una suluhisho la watoto waliokutenga? Unalo? Una jibu la watoto wako waliokutenga wewe? Unalo jibu? Jibu lipo kwa Mungu aliyekuumba, ndiye anaweza kurudisha familia yako chini ya miguu yako. Jibu lipo kwa Mungu aliyekuumba, ndiye atakayerudisha familia yako katika miguu yako. Mungu aliyekuumba, hata aliyekutenga kwa habari ya mfalme Zumaridi, wewe una suluhisho la kuwarudisha? Waliokutenga kwa sababu ya imani ya mfalme Zumaridi, wakakutenga, wakakuacha, wakakutusi, wakakufanyia yote, wewe unaweza kuwarudisha? Mwenye kuwarudisha ni mfalme Zumaridi peke yake. Toa ugiza, tafakari mambo, maisha yako yaweke kwa Mungu, ufahamu wako upate kumgusa Mungu. Mungu ndiyo jibu la yote, hakuna jambo asiloliweza, hakuna. Roho yako hii mikononi mwake, akikutaka hata leo anakunyofoa unaenda. Kama ndio nyofoa mitume kwenda kwenye utakaso, kama ndio nyofoa na akaenda kusema nao mambo makubwa na mazito kwenye utakaso. Wengine wameenda mpaka jehanamu akadumbukizwa mle. Wengine wameenda mpaka jehanamu, hao mitume ndio utakaso. Roho zikaenda zikaenda kudumbukizwa kwenye jehanamu. Wewe unaweza kusema hii mbele za Mungu. Zikawekwa humo kwamba takaswa vizuri. Au wanajibu, wanajua. Tena ukiwakumbusha waweza wakakulilia mpaka. Sasa una suluhisho gani wewe? Huna suluhisho. Akitaka roho yako muda wote anachukua. Muda si yake. Wewe unaweza kuiangalia roho. Na sasa mimi sifi. Sifi mimi sifi. Wewe unaweza kumwambia Mungu sifi? Atakuchukua kilaini sana, tena vizuri sana, tena bila mawaa. Wewe unatembea, wewe unapika, wewe unakula, wewe unaoga, wewe unafanyaje, unafagia, anakuchukulia hapo hapo na ufagio wako. Sasa wewe unawaza nini sasa? Maisha yako unawaza asubuhi, unawaza mchana, unawaza. Na ndio maana yanakuwa magumu kwa sababu unayafikiria wewe kibinadamu bila kumshirikisha Mungu. Ndio maana yanakuwa magumu. Kwa sababu mchana, usiku, asubuhi, yani jamu zimejaa ufahamu. Mungu anakaa pembeni. Mungu anakaa pembeni, anashinda kukusaidia. Akija anakuta akili yako imekamatwa, anashindwa kusaidia. Yanakuwa magumu kweli kweli. Kwa sababu mkono wa Mungu umekaa pembeni. Mungu amekuachia, fanya wewe tuone kama utaweza. Fanya wewe tuone kama utasurvive hapa duniani. Tunamweka Mungu mbali. Hatumshirikishi ndani ya roho zetu. Hatukai rohoni. Hatusemi na yeye. Anakuwa mbali na sisi. Yeye ndiye Alfa anakuambia. Yeye ndiye Omega anakuambia. Yeye ni mwanzo na mwisho anakuambia. Yeye ndiye aliyemweka mwanadamu wa kwanza duniani mpaka wakazaliwa kwa wengi. Yeye ndiye aliyemfanya. Mwanadamu wa kwanza alifanywa na Mungu. Akawekwa chini ya jua. Na mwanadamu huyo akafanywa kuwa wengi. Akafanywa na Mungu kuwa wengi, hata leo upo. Mungu ndiye anayejua siri ya mwanadamu peke yake. Mungu pekee ndiye anayetambua siri ya mwanadamu, maana yeye ndiye kamweka mwanadamu chini ya jua. Kwa siri ya mwanadamu aijuaye ni Mungu. Kipoteza akili yako kutafakari mpaka unazeeka. Unazeeka bure kabla ya siku zako, maana Mungu umemnyang'anya kazi yake kwako. Mungu anastahili kukutendea wewe binadamu, tena ni mujibu wake, ni mujibu kumtendea binadamu. Mungu mujibu wake kumtendea mwanadamu, maana yeye ndiye kamweka chini ya jua, kwa lazima mgharamikie. Lakini wewe unapokaa pembeni anashinda mgharamikieje? Kwa sababu Jaza ufahamu wako dunia, anashinda kusaidia vipi? Maana umemsaidia kazi yake, umemsaidia kazi, umemsaidia kazi. Mungu umemsaidia kazi. Unapokuwa unafikiria usiku, unafikiria mtu, unafikiria hulali, hulali, wala Mungu hujamwekamo, wala unafikiria umemweka Mungu unamsii, kuliko kutafakari Mungu yuko pembeni. Umemnyang'anya kazi yake kuhudumia yeye, ndio kazi yake. Umemnyang'anya kazi ya mwanaume kwenye familia ni kuhudumia mke na watoto. Kazi ya mwanaume kwenye familia ni kuhudumia mke na nini? Na watoto, na kuwapatia elimu watoto. Familia yetu ya kiroho, Mungu Baba ndiyo ambaye ni familia yake. Kwa yeye ndiyo anatakiwa aigharamikie, lakini wewe unashindwa kumpa kazi. Mungu anashindwa kugharamikia. Unaichukua kazi yake, unaichukua, unambebea majukumu yake kwako, unayabeba. Kwa hiyo anashindwa kukufungulia milango kwa sababu umeyabeba wewe kwenye ufahamu wako bila kumshirikisha yeye. Kwa hiyo anashindwa kutendeje? Anashindwa atende vipi? Anashindwa kutendeje? Kwa sababu majukumu umeyabeba wewe bila kumshirikisha. Umejaa malalamiko, umejaa malalamiko tu. Malalamiko ni majibu, malalamiko ni majibu, malalamiko ni hasara. Maana Mungu anazidi kukukimbia kwa sababu unalalamikia, anazidi kukuacha, anazidi kukaa mbali na wewe, anazidi kuacha na unazidi kufungwa, mikosi inakuandama, lazima inakuandama, magonjwa, kila kibaya kinakuandama kwa sababu umejaa malalamiko. Mungu anakaa pembeni. Malalamiko sio majibu ya maisha yako. Malalamiko sio majibu ya afya yako. Malalamiko sio majibu ya baraka zako. Malalamiko sio majibu ya afya ya ugonjwa ulionao, sio majibu. Malalamiko sio majibu ya baraka, sio majibu ya kuinuliwa, sio majibu ya kutembea wewe ambaye paralyze, sio majibu. Majibu ni kuutafuta uso wa Mungu. Roho yako imtafute yeye, roho yake umtafakari, roho yake iseme naye. Linapokuwa gumu jambo, mwambie Mungu simama, Zumaridi Baba simama. Hapo ndipo anakuja kusimama, unampa kazi, maana unampa kazi, anasimama na kufungua. Na hata leo tunakwenda kumpa kazi ya kuzidi kutukomboa. Hiyo ni kazi yake, siyo ya kwetu. Yeye ametuweka duniani. Kama ametuweka duniani, sisi kazi kwetu ni kumuomba afungue njia, tufunguliwe, tukombolewe, tutakaswe, tuinuliwe, tubarikiwe. Mtu anatembea amebeba kila kitu kimekaa kichwani huko. Yaani mimi sitaishije? Haya maisha magumu jamani. Hili jamani mimi nitakuja sasa. Acha mimi jamani nifanye. Unabeba majukumu yako kwa kuhusu. Utazidi kuishije hivyo hivyo? Kila siku unalala utaishije? Unaamka utaishije? Unalala utaishije? Maisha yanazidi kuwa magumu mpaka unafikia unakosa hata mia. Maana Mungu umemnyang'anya kazi yako, umeibeba wewe. Mwachie yeye auone ni jambo gani linamshinda Mungu. Ni jambo gani? Kaa katika mtandao wa Mungu, acha mabaya. Umuone Mungu. Kaa katika mtandao wa Mungu, acha mabaya, acha ufisadi, acha uzinzi, acha ulevi, acha umuone Mungu. Tunamweka Mungu mbali sisi wenyewe. Tumejaa huzuni, usiku huzuni, mchana huzuni. Ukigusa na mume wako tu ndani ya ndoa unabeba mahuzuni ya miaka yote kwenye roho yako. Mungu umemnyima nafasi, umemnyima nafasi, umemnyima nafasi Mungu kwako, umemnyima. Mpe nafasi. Kama ni mpango wa Mungu huyo mwanaume atamnyoosha. Kama sio mpango wa Mungu basi, kwa sababu sio mpango. Kama ni mpango atanyooshwa na atakuwa kama rula. Mungu anashinda nini? Kama ameweza kuwekea roho wewe imo na dundo humo ndani. Kama ameweza kufanya Tembee, piga hatua. Kama ameweza kufanya upumue, umekaa hapo unapumua. Kama kaweza kuweka viungo utumbo ndani ya mwili wako humo, kavipanga viungo, moyo uko sehemu yake, maini yako sehemu yake, figo ziko sehemu yake, utumbo mbaya mwembamba na mpana uko sehemu yake, koromeo na kubeba chakula liko sehemu yake, pua, mdomo, ubongo uko sehemu yake. Sasa anashindwa nini Mungu kwako wewe binadamu? Yatafakari yayo uone kama anashindwa. Yatafakari yanayosema hapa. Yatafakari uone kama anashindwa. Tafakari uone kama anashindwa. Hashindwi. Hashindwi. Nasema tena, hashindwi. Wewe umeumbwa na nani? Umeumbwa na nani? Umeumbwa na Mungu. Sasa aliyekuumba wajibu wake ni sikulinda wewe, sikutunza wewe, sikutenga na mabaya. Sasa amekuumba yeye. Kazi yake kukuhudumia wewe, maana amekuumba yeye. Kwa kazi yake ni kukupa huduma, ni kufungua milango, kukufungua, kubariki, kukubariki, kutenga na mabaya. Kazi yake hiyo, ni kazi yake, maana yeye ndiye amekuweka duniani, yeye ndiye amekuumba. Kazi yake yeye kupambana na adui ili asikushike. Kazi yake hiyo sio yako. Kazi ya kupambana na wachawi wasikuroge, hiyo ni kazi yake yeye. Sasa yeye anakuambia, naomba mwanadamu nafasi, naomba nafasi utende kazi yangu. Anaomba nafasi, hiyo ni kazi yake, ni jukumu lake. Amekuweka duniani yeye, amekupa viungo vyote yeye, amekupa pumzi ya uhai yeye, unatembea yeye, usingizi wake, akili yako wewe ulionao ya kwake. Kisha sasa wewe unahangaika na nini? Wewe unahangaikia nini? Umembebea Mungu majukumu yake, na ndio maana amekushinda. Umebeba majukumu ya Mungu, unatembea nayo na leo unaamka nayo, unawaza usiku na mchana, unawaza, unafikiria unashije, matokeo unaenda kudumbukia kwenye uzinzi kwa sababu upate hela, unadumbukia wewe kwenye nini wewe. Yeye ndiyo anaye anaweza kutenda jambo kwako. Yeye aliyekuumba wewe, hujajiweka duniani, wewe hujajiumba. Pumzi unayopumua nayo Mungu, pumzi unayopumua iko kwake. Shirikishe kila kitu, kila kitu mshirikishe ndani ya roho yako, kila kitu mshirikishe, usilalamike. Kila kitu mshirikishe, usilalamike. Na uwe mtu wa shukrani, na uwe mtu wa shukrani. Hilo gonjwa ambalo lipo ndani yako, kwake kulitoa ni sikugusa, ila anakosa nafasi. Kwake kulitoa ni kuyayusha, ni kuyayusha tu na kugusa, ila nafasi anaikosa ndani yako. Huo maskini wa ukoo ambao umekuatamia, laana za ukoo za mababu na mabibi zilizokuatamia, zilizokufunga, kuziyayusha kwake ni kidogo, ila anakosa nafasi kwako. Toa mawazo, kila jambo umshirikishe. Utaishuhudia milango ikifunguka, utashuhudia njia zikifunguka, utashuhudia mwango ukikuja kwako, utashuhudia. Haleluya, mfalme Israeli. Shirikishe. Kama unaweza ukaa mwaka mzima hata ajali hujapata, ni kwa mkono wake. Kama unatembea magari, mabajaji, mapikipiki, hakuna ajali yoyote, ni kwa mkono wa nani? Mbona watu wanakufa mapitano barabarani? Kama una asubuhi mpaka jioni unarudi nyumbani mzima, na wiki ile hivyo hivyo, na wiki ile hivyo, mpaka mwaka unaisha, hakuna hata kaajali kamoja. Ni nguvu yako, ni wewe unajilinda. Yeye ndiye aliyekulinda, yeye ndiye aliyekusimamia. Sasa ni jambo gani ambalo linashindikana kwako? Tafakarini hayo. Tunapoenda kuomba na kwenda kumfungua Biblia hapo, Tuanze kuona matukio makubwa mbele za Mungu.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV. Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.